Wengine wana viwanja, kwa kuwa ni eneo lake anataka wamfidie pesa ili awaachie eneo, ndiyo maana yake.
Ndiyo, ndiyo.
Na nyie mkaona mchukue hati ya Karamagi mumtafute mtu mwingine mpima ili kujidhihirisha, kujiridhisha kwamba eneo hilo ni la Karamagi kweli au sivyo.
Ndiyo,
Mpima mmesema anaitwa Deusi, yeye akasema sio la Karamagi.
ndiyo. Yeye alisema halijapimwa. Alisema eneo halijapimwa, halina ramani yoyote wala mchoro.
Alo ndugu yangu.
Habari ya saizi?
Salama ndugu yangu, habari ya kwako? Mimi ni mbunge wa Kawe, nimekuweka loudspeaker kwa wananchi huku Kinondo.
Ndio,
Walikuomba uwasaidie kuja kuverify vipimo hati ya Karamagi,
ndio.
na leo mimi nimefika hapa kusikiliza shida yao. Hebu niambie findings ulipoangalia coordinates za hiyo hati ya Karamagi.
Okay, sawa sawa.
Je, coordinates hizo zinaangukia kwenye eneo ambalo wananchi wanaishi?
Okay, sawa. Sasa
Ndiyo,
lile eneo tulikuja kuchukua kama kawaida, ile coordinate zangu nikazipeleka manispaa. Nilipopeleka manispaa nilipata kuna michoro tu ambayo nyingine imepimwa currently, nyingine walipima kipindi cha nyuma.
ndiyo,
Nikapata ploti ambazo zimo, kuna ploti mbili zilipimwa 2000 na kadhaa, kuna ploti nyingine kama mpya moja nilipima mwenyewe, kuna nyingine zilipimwa zimegusa eneo hilo. Lakini pamoja na hivyo nikajaribu kuingia zaidi ndani, sikuona ule upimaji. Unaona, tukaendelea, nikaja kuwapa ripoti yao kwamba hapa hapajapimwa.
ndiyo, nakusikiliza. Ndiyo,
Unaona, baada ya kuwapa kwamba hawajapima wakaanza kufuatilia, lakini baada ya siku chache nikajulishwa pale palipimwa mwaka 1988 kama shamba
ndiyo.
na upimaji wake haupo kwenye mfumo. Nikajaribu,
Upimaji wake uko wapi? Na ukifanya official search, ukiamua kufanya official search utapata hicho kiwanja?
haukuwa kwenye mfumo. Official search.
Ndiyo.
Official search baada ya kufuatilia yule aliyeniambia kwamba pale kuna upimaji lakini ulikuwa haujaingizwa kwenye mfumo. Nikamuuliza kwa nini ulikuwa haujaingizwa kwenye mfumo? Akanieleza ni kwamba sijui kulikuwa na changamoto tu ya wizara kuliweka hilo shamba, walikuwa wanajua kama limefutwa, lakini liko hai na linalipiwa hati na wamelipia hadi 2025.
Kwa wewe sasa ulipowapimia wananchi uliwaambia kwamba coordinates hizo haziangukii kwenye eneo wanaloishi wananchi?
Kwa mimi nilipopima kwa wananchi sikuona upimaji tofauti na ule ambao niliwaambia fulani kapima, wakakubali ndio kweli tunamjua Muhaya, ploti zake zimepita.
Kwa mujibu wako uliona eneo halijapimwa.
Yes,
Kwa mujibu wako ulipofuatilia wanakuambia kwamba limeshapimwa ila halijaingizwa kwenye mfumo, si ndio?
kwa mujibu wangu lilikuwa halijawa vectorized kwa wanachosema kwamba kwenye ILMIS, kwa sababu kitu pekee kinachotusaidia sisi private company kujua kwamba lipo kuna upimaji au hakuna upimaji ni kitu kiwe kwenye mfumo, ukiingiza coordinate unaona. Sasa lile shamba halikuwa vectorized, halikuwa kwenye raster form,
Kwa hiyo unapoweka coordinates hizo haliangukii kwenye huoni coordinates hizo, maanake coordinates hazisomeki maanake.
hauoni shamba. Nililokuwa naliona shamba ni shamba la DDC liko karibu, na nikawapa michoro faili zote.
Hatuongelei DDC, achana DDC. Hii shamba hii ya Karamagi coordinates zake unaziona?
Sawa. Coordinate shamba hilo sio coordinate zake, shamba hilo sikuliona kwenye mfumo.
Sawa, nimekuelewa. Asante.
Kwa hiyo kwa kuwa sikuliona kwenye mfumo, sikujua kama kuna upimaji. Sasa sikujua njia nyingine tofauti ya kutafuta tofauti na nikikosa kwenye mfumo, kwa sababu ni kitu pekee kinachotusaidia sisi Kujua kumepimwa au hakujapimwa.
Sawa, nimekuelewa. Tumpigie makofi huyo mpima. Sasa jamani, asante mama.
Haya, asante, nashukuru.
Labda Chama cha Mapinduzi, chama changu hapa, nyie mnasemaje? Mwenyekiti wa chama, karibu.
CCM oye! Kinondo oye! Mheshimiwa Mbunge, sisi Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa. Wananchi wetu wakipimiwa, sisi ndio furaha yetu. Kwa msimamo wa chama shortcut ni kwamba wananchi wapimiwe bure. Sana sana labda Mheshimiwa Mbunge, sababu kupima ni gharama. Wananchi sisi Chama cha Mapinduzi tunasema walipe gharama za upimaji, lakini hakuna kumlipa sijui Karamagi au nani au wasonge mbele.
Mwenyekiti wetu wa hapa unasemaje? Wewe ndio mwenye eneo hili.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi pia sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini Mheshimiwa Mbunge, ujue kwamba kuna wajanja. Ujanja ndio uliotumika au ndio ambao unatumika sasa hivi. Msimamo wangu, wananchi wapimiwe bure pia na wasimlipe Karamagi.
Katibu, jamani, naomba mnisikilize sasa. Watu wameizoea sana Mabwepande. Watu wanajua Mabwepande ni shamba la bibi. Mnatakiwa muambie hapana. Sasa mambo ambayo mimi nayaona mimi hapa ni kwamba huyo mpima anasema baada ya viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, diwani wetu, viongozi wa chama wamejua kwamba eneo hili ni la mtu, wakaamua kumwita mpima binafsi ili mpima binafsi ajiridhishe kwamba je, hati hii ni ya eneo hili? Kwa sababu unaweza kuwa na hati, kumbe hati ni ya Mwananyamala. Mtu akakuonyesha hati, kumbe hati ni ya Msasani. Sasa wakamwita mpima binafsi. Mpima binafsi alipoanza kuchungulia vipimo, yeye haoni. Sasa kama mpima binafsi haoni, wananchi waliojenga mle ndani wangejuaje kwamba ni eneo la Karamagi? Kwa hiyo yako mambo ya kuweka sawa. Cha kwanza, awe ana hati au hana hati, alikuwa wapi miaka hii yote mpaka watu wakajenga wakaishi ndani yake, alikuwa wapi? Hatutakiwi kukubali mambo ya kijinga kijinga kama haya. Una hati sawa, ulikuwa wapi mpaka watu wamejenga, watu wameishi, watu wamekaa? Leo saa 11 asubuhi unakuja kuomba shuka, ulikuwa wapi? Kwa hiyo yako mambo ambayo lazima sisi kama wananchi tuwe makini sana na watu wa hapa mjini. Kulikuwa na shida kule DDC, mliniona nimekuja mara kwa mara. Walikuja kuandika nyumba za watu DDC, DDC wanataka 6,000 sijui na mia ngapi. Nikapambana nao, pambana nao mpaka wakafikia hiyo 3,000. Nimemaliza na 3,000 hiyo. Sasa watu wamezoea kwamba kila mahali tukipambana kuna kulipa pesa. Hakuna kulipa pesa hapa. Hapa hakuna kulipa pesa. Mpaka tuzungumze, tuelewane, tuone hati yako ni ya mwaka gani, na tuone je, eneo ambalo wananchi wanaishi ndio lenye hati, na tukuulize kwamba kama mpima binafsi ana vipimo, anajaribu kupitia eneo wanaloishi wananchi, haoni kuna michoro, wananchi wao wangejuaje kuna michoro? Unawategemea wananchi wasio na vipimo, wasio na elimu wajue michoro, wakati mwenye vipimo hawezi kuona michoro kweli? Hii ni mambo ya ajabu kabisa. Mambo haya tusikubali. Na nasema mimi kama mbunge wenu, mambo haya Tusikubali leo wala kesho wala kesho kutwa. Sasa namna ya kufanya, mtu asilete ngebe hapa bila mbunge wenu kuwepo. Umenisikia eh? Kama anataka kuja na mbunge wenu afanye nini? Awepo. Ndio kazi ya mbunge. Mbunge anamwakilisha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mimi namfahamu. Hapendi kabisa mambo unayoona ya kusumbua sumbua wananchi. Mheshimiwa Rais hapendi. Kuna wajanja wachache kwa shughuli zao wanapita humo ndani ili wasumbue wananchi, wamuharibie rais wetu. Na mimi kama mwakilishi wake kisiasa sitakubali sura na dhamiri ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan iharibiwe na watu ambao hatuwaelewi. Hilo jambo hatutakubali hata kidogo. Kwa hiyo sasa, jambo la kwanza, ofisi ya mbunge na sisi tunataka tujiridhishe. Tutajiridhisha na sisi tupitie, tutafute na sisi surveyor wetu. Atakuja hapa, tutalipa wenyewe. Tutalipa wenyewe, tutafute surveyor wetu atuonyeshe kwamba ni kweli eneo hili lina hati au halina hati. Tukiona lina hati na hati ni ya Karamagi ya shamba. Kuna shamba hapa Mabwepande? Mabwepande ni halmashauri, hakuna mashamba hapa. Hakuna mashamba hapa, ni maisha ya wananchi. Tujadili na Karamagi aje hapa, tukae wote. Wewe ulikuwa na shamba, umeliacha kwa muda mrefu, wananchi wameishi, wananchi ni maskini. Tudiscuss na yeye ile ya kusema kwamba ana hati, sasa kwa hiyo ana hati alipwe 6,000. Hapana. Hata ikitokea ana hati na tunalazimika kulipa, lazima tujadiliane, ajue uwezo wetu. Sisi hatuna uwezo. Sisi hatuna uwezo. Na bahati nzuri Karamagi aliwahi kuwa waziri. Alikuwa waziri, aliwahi kuwa waziri, na kama sio waziri wa energy basi waziri wa maliasili. Na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera. Anajua siasa maana yake. Sisi tungeenda kufanya Kagera tukawafanyia watu wake, angekubali? Leo aje kufanya hapa Mabwepande, nani akubali hapa? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi hatukubali, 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 hatukubali. Cha kufanya wananchi sasa, cha kwanza, katibu wangu utachukua hatua kuanzia leo, tutafute mpima, tujiridhishe kuhusu hati. Jambo la pili, tukiona hati ipo, kabla ya hapo mtu asije kuleta pua zake hapo, atusubiri tujiridhishe hati ipo au haipo. Tukiona hati ipo, tutamuuliza Karamagi, ulikuwa wapi miaka hiyo yote? Ulikuwa wapi? Mwaka jana ulikuwa wapi? Mwaka juzi ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Atujibu. Pakilazimika kwamba ni ya kwake na tunahitaji kumlipa, aje tujadili hapa, tukae, sisi tunaishi hapa, sisi tutakulipa hiki. Na haitakiwi kusema sisi tumlipe 6,000, futa mbali, hata 3,000 futa mbali, 2,000 futa mbali. Yaani hayo mambo, sababu ni wananchi na hii ni ardhi yao. Yaani eka 50 mtu mmoja awanyang'anye watu zaidi ya 300 maskini. Hakuna kiongozi mwenye akili timamu anaweza kukubali matope ya kiasi hicho. Hayupo mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima wananchi tusimame kwa pamoja, tutetee haki yetu. Kwa hiyo mimi nawashauri, Karamagi ana hati au hana hati, tuzungumze. Aje hapa Kinondo tukae na wana Kinondo tuzungumze. Na msimamo wa chama, bahati nzuri mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa amekuwa na bidii sana. Wiki iliyopita tulikuwa na kikao cha wenyeviti wote wa serikali za mitaa, alinielezea jambo hili. Akasema, mbunge, naomba uje ulishughulikie, ulimalizie, na mimi nikaona lazima nije. Na mwenyekiti pia wa kata na viongozi wetu wa chama na mwenyekiti wa chama tutalishughulikia jambo hili. Na washauri sana muwe watulivu, muwe kimya, hakuna atakayewabomolea au kuwatoza fedha za kijinga kijinga. Kama mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Kawe, hicho kitu hakitatokea. Mbopo ilikuwa vile vile, walianza vile vile, wakakazana kazana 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 kazana, na baadhi ya viongozi wenzangu wa hapa hapa Mabwepande na wenyewe wamekubali watu walipe 6,000 6,000. Nikasema no, kama unataka kulipa 6,000 lipa mwenyewe, lakini wananchi Maskini ana kijumba kidogo, ana kiwanja, na kiwanja hicho amekinunua. Kumbuka yule kiwanja alienda kuchukua, kuna mjanja amemuuzia. Kwa hiyo aje alipe tena mara ya pili tena, amlipe Karamagi na alipe na upimaji. Tutazungumza haya mambo, yatafika mwisho ndugu zangu, tuvumiliane, tusifanye fujo. Lakini kama mtu akija kuleta za kuleta, kabla mimi sijaja na kuletea go ahead, ni mwizi. Mchukueni kama mwizi, mpeni kipigo cha mbwa koko, kwa sababu hafati, kwa sababu tumeweka taratibu, unanielewa eh? Hatujakataa, tumeweka utaratibu. Namba moja, mbunge wenu naye ajiridhishe. Namba mbili, kama tukiona ana hati au hana hati, hatukatai, aliipata lini, aje tuongee. Tukiongea tutakubaliana kama ni kulipa ni kiasi gani na tulipe kwa muda gani. Maana ukisema kulipa, sio wote tutalipa leo, hatuna uwezo. Huyo ni ukweli. Tukubaliane miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, miaka 10, tutamaliza. Kwa hiyo tunakaa mezani, tukimaliza kukaa tunaandika mkataba wetu wa pamoja, tunaanza kulipa. Hatujakataa. Kabla hatujakubaliana na hayo, basi akija mtu wa namna yoyote ile, ana sura yoyote ile, mwizi, piga huyo. Fanya kama ambavyo mtu anavunja mlango wa nyumba yako, unasikia pwa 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 pwa, huwa unampigia mbunge. Unasikia mtu anavunja dirisha kibaka, unampigia simu mbunge? Si unachukua shoka unamponda la kichwani, baadaye mtaelewana polisi. Hapana, yamekuwa yakifanyika mambo ya kijinga kweli huku Mabwepande. Hata hayo uliona NSSF wamevunjia watu nyumba. Walivunja mimi nikiwa sipo. Nyumba zimeanguka. We taasisi ya serikali unavunjia watu nyumba. Wanakuwa wananyemelea mbunge yuko bungeni huku wanafanya la kwao. Hakuna tena. Tutawanyosha kama mche wa sabuni. Na habari ya mjini ndiyo hiyo, mimi naishia hapo. Sitaki maneno mengi. Namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabwepande, amenisumbua sana kwa jambo hili. Namshukuru mwenyekiti wetu wa mtaa huu, ndugu yangu, asante sana, umefanya kazi kubwa, na pamoja na mtendaji wako. Namshukuru pia katibu wetu wa chama kata ya Mabwepande na mwenyekiti wetu wa tawi la Mabwepande na kamati ya siasa. Jambo hili nitalifanyia kazi mapema mpaka tutakuja kufanya mkutano tena hapa. Lisije tena nimeongea likaanza kinyemera nyemera. We'll come to do a meeting. Tutakuja hapa pamoja, tuongee pamoja, tukubaliane kwa pamoja. Jioni hii nitajitahidi kuwasiliana na mkuu wa wilaya. Subiri. Nitawasiliana na mkuu wa wilaya, tazungumza na yeye, na tukikubaliana, nataka watu mapema sana waanze kupimiwa, ila kila mtu awe na eneo lake. Nawashukuruni sana ndugu zangu. Ninaomba sasa una swali lako? Zungumza. Nataka tumalize ili tuwe na mengineyo.
CCM oye! Chama cha Mapinduzi kidumu daima. Opo jamani, mimi naitwa Mama Kuku kwa jina la mtaani. Jina langu nafahamika Mama Mtabazi, mwenyekiti alio mstaafu. Mimi nasema hivi, Kidoboya inatuia watoto washakufa. Mwenyekiti, tunaomba mtuwekee daraja pale Kidoboya, watoto washakufa hawa wanne, barabara bovu. Jamani, sina lingine la kutaka zaidi ya hapo. Oya mheshimiwa wangu, unasikia kwa hapo? Kuna lingine? Naomba barabara ya Kidoboya kutoka Mabwepande kwenda Mbopo, barabara mbovu, watoto washakufa watatu tumepoteza. Tunaomba barabara itengenezwe iwe imara, ukiwa wewe ndio mbunge wangu, baba wangu, mheshimiwa wangu, Mama Samia. Piga kelele kwa Mama Samia, alafu piga kelele kwa mwenyekiti wangu, piga kelele kwa babangu, alafu piga kelele kwa mama mwenyekiti mtarajiwa aliyestaafu Masumbuko Mtabazi. Uko tayari?
Mimi ndo mama yake mzazi nilomzaa Mtabazi, afu ndo mke wake. Afu mimi baba yangu tupige picha basi.
Ni yeye. Anamsaidia eh? Sasa mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi au mwenezi mstaafu, ulishindwa uchaguzi au ulistaafu tu?
Halo, sijashindwa mimi uchaguzi, ni mwachie mume wangu na kuna vingine tunavitafutia.
Au ulimwachia mumeo?
Na bado hatuna shida, hatujashindwa.
Alikufanyia nini mpaka ukamwachia?
Sikiza nikwambie kitu. Kuna kitu unakitengeneza, unamwanzia mwanaume afu akifuatisha kuna vijana. Hata Mama Samia naye alivyofuata nyuma alianza nani? Magufuli. Magufuli naye alivyokwemba akaingia Mama Samia. Hata mimi akishindwa wa kwangu naingia mimi. Piga kelele kwa Mama Robert.
Ni yeye. Haya basi tumpigie makofi huyu mama. Mwenezi yuko wapi? Mume wake yuko wapi? Hayupo. Mume wake yuko wapi? Au ameshasepa? Haya basi karibu. Kakuachia we mamlaka. Sawa. Hongera basi, karibu, karibu kiti, karibu kae. Na nimeamua daraja hilo hapo tumeleta milioni 475 kuanzia mwezi ujao wa kwanza na wa pili daraja linaanza kujengwa pale. Hiyo ni zawadi ya Mabwepande, na tumepita jana na meneja wa TARURA tumeliangalia. Kwa hiyo tunamalizia mipango, daraja lile litajengwa. Tuna shida ya barabara kama alivyosema mama. Mama wa kwanza Hidaya, Hidaya alisema kwanza, alisema kuna mtaji, serikali ya mtaa, kuna shule, dispensary, kuna madaraja, kuna barabara. Kwanza barabara ni jambo kubwa sana Mabwepande. Jana nilihudhuria msiba wa juzi nilihudhuria msiba wa baba yake na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbopo Bushiri. Nikapita kwenye baadhi ya barabara, kusema kweli barabara zetu mbovu. Na sio moja, sio mbili, sio tatu, ni barabara zote. Na mtu akisema barabara moja ni muongo, zote. Ni kwa sababu ya mvua ambayo imenyesha sana, kwa hiyo barabara zimeharibika. Tunasubiri mvua ipungue, tukianza kuchonga sasa hivi itakuwa matope. Tunasubiri mvua ipungue, na unakumbuka vizuri mimi niliahidi kwamba nitanunua greda, mota greda, jembe kati kwa pesa yangu. Nimeshanunua tayari, iko nyumbani. Kwa hiyo nasubiri mvua ziishe, alafu nianze kuchonga hizi barabara. Kwa hiyo barabara tutazifanyia kazi. Shule tutazungumza na watu wa halmashauri ili tufanye shule ya msingi sekondari. Shule ya msingi sekondari. Tuanze na ipi? Wanaosema msingi mkono juu. Kinondo ya Msigani. Kinondo ya Dangote, sio huku. Mbona mnachanganyana? Mama, uliposema shule Hidaya, hebu rudia tena.
Nilisema shule ya msingi Kinondo hii ya Dangote, shule ya msingi Kinondo ya Dangote, kwa sababu watoto wanavuka kwenda Msigani, wanavuka kwenda Mbopo, hayo wanaondoka kwenda Mji Mpya, yani hakuna shule hapa katikati. Watoto wanapata shida sana, ikiwa mvua mtihani, mafuriko ndo hayo, na dispensary pia, kwa sababu akina mama wajawazito huko huko hatuna chochote, yani tuko kisiwani. Mbunge wetu tusaidie baba.
Kwa hiyo hebu zungumza basi.
Hata serikali ya mtaa hatuna chochote
Hamna chochote wapi?
kule Kinondo ya Dangote.
Kwa hiyo maombi haya serikali ya mtaa ni Dangote. Shule Dangote.
Ndio.
Dispensary Dangote.
Ndio.
Daraja Dangote.
Ndio.
Barabara Dangote.
Yenyewe la Msigani.
Mbona mnacheka?
Sasa mimi nimemwelewa huyu mama. Huku pia wanahitaji huduma kama hiyo, lakini kule wana uhitaji zaidi, ndiyo lengo lake. Tutajitahidi kufanya sehemu zote. Tutalipeleka halmashauri, nitaongea na mkurugenzi ili mkurugenzi aje aone. Mimi ni mchungaji, sisemagi uongo. Kwa hiyo siwezi kukwambia kwamba kesho kutakuwa na hospitali, hapana. Nimekwambia kuhusu daraja kwa sababu nina hakika pesa tayari imeshaingia milioni 425, 475 kwa ajili ya daraja. Nililiombea kwa sababu nilitaka daraja hilo liwe sawa sawa. Hiyo ipo. Kwa habari ya shule, wacha nichukue mtaa. Mnasema mwe na mtaa wenu kule, si ndio? Uitwe mtaa gani? Serikali ya mtaa gani? Serikali ya mtaa wa Kinondo. Mnataka eti mjumbe unataka uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa au vipi?
Eneo la Kinondo. Kwa hiyo ombi letu kupata mtaa wa Kinondo.
Mnataka mpate mtaa wa Kinondo, muwe na tawi la chama la Kinondo na mtaa wa Kinondo, ndio ombi lenu, si ndio lengo lake? Nimelielewa, nitalichukulia. Tawi silipo. Mtaa, nataka mtaa wa Kinondo kwenye tawi la Kinondo, si ndio? Mshaliombea, basi tutalifanyia kazi. Mwenyekiti anasema alishaliombea. Kuhusu dispensary tutaifanyia kazi. Ndugu zangu, sasa naomba tuishie hapo, ila niruhusu mengineo. Kunaweza kuwa na mtu ana mengineo. Sisi kama familia ni muhimu kuzungumza mengineo kwa dakika chache. Mtu ambaye ana mengineo, subiri kidogo, subiri kidogo. Nilianza michezo ya rede. Michezo ya rede inalenga wanawake. Lengo langu lilikuwa kwamba kuna magonjwa mengi sana yanawapata wanawake kwa sababu hawana nafasi ya kufanya michezo. Kuna kansa, kuna magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nikaamua nibuni mchezo wa rede kwa sababu wanawake wanaucheza mchezo huu tangu utotoni. Jimbo la Kawe lina mashina kama 1000. Kwa hiyo kwenye mashina hayo kila shina nikaamua kuwapa jezi 10 10, wengine 12. Kwa hiyo nimetoa jezi jumla 10,000 ambao ni sawasawa na milioni 120 kila shina. Lengo langu lilikuwa shina hili linashindana na shina hili, inawasaidia wanawake kuimarisha afya zao. Lakini nikasema iwe sehemu pia ya ajira, burudani na afya. Lakini pia nimewaza kwamba wale wanawake sasa kwenye rede nitapita shina kwa shina tuwasaidie kupata mtaji kwa ajili ya biashara. Tumeanzia jana Kisauke, tawi la Kisauke, tumetembelea mashina kadha wa kadha, tunawasaidia. Kwa mfano, unakuta tawi la rede, shina la rede, kuna wanarede 50. Kwa hiyo wote kwa pamoja mnakubaliana mfanye mradi fulani. Kwa mfano, shina moja wamekubaliana watengeneze chaki, ili chaki zile tunawaletea mwalimu wa kuwafundisha namna ya kutengeneza chaki. Kwa hiyo wanatengeneza kiwanda kidogo cha kutengeneza chaki, wanakuwa wanauza chaki halmashauri, chaki zinakwenda kwenye mashule. Halafu shina hilo hawa mabinti wanacheza mchezo ya rede, lakini pia wanapata fedha. Shina lingine sabuni za maji. Shina lingine wakasema wanataka kutengeneza sare za chama. Kwa hiyo kila shina wanakuwa na product zao, mimi nawasaidia kutafuta soko. Nataka kila shina liwe na kitu. Kwa hiyo binti zangu wa rede na waandaa. Sio lazima mwanarede acheze rede. Unaweza kuwa ni mwanarede lakini huchezi, ni mshabiki wa nini? Wa rede. Na wewe ni mwana rede. Kwa sababu wangapi hapa ni wana Simba? Watu wa Simba. Kwani ulishawahi kucheza? Hujawahi kucheza. Wangapi ni Yanga? Acha maneno mengi. Simba wangapi? Angalau. Hebu sogea hapa nikushike mkono bwana. Asante sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba huyu ni Simba ila hachezi.
Na kwenye rede tunafanya hivyo hivyo. Unaweza kuwa wewe kwenye shina huchezi rede, lakini wewe ni mshabiki wa nini? Wa rede wa shina hilo, na wewe njoo hapo, na wewe utaingia hapo, na wewe utapata mtaji hapo hapo. Umenielewa eh? Kwa hiyo ni jambo la wanawake wote, mwenye uwezo wa kucheza na asiye na uwezo wa kucheza. Kwa hiyo mimi nitatembelea shina kwa shina ili kusudi kukutana na wanawake wale, ili tuwasaidie kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Na mikopo ya halmashauri ikianza kutoka, tutawaunganishia pale pale ili muweze kupata mikopo na kuimarisha maisha yenu. Sasa kwa leo muda wetu umeendelea. Nilikuwa nataka sasa nipate huyu mwenye mengineo. Haitaki kuwa usiku sana. Kuna karibu. Hebu njoo na wewe dogo, njoo na wewe uongee. Amekuudhi msemaje?
Ameshindwa eti kutuongelea sisi tunaowavusha wanafunzi kwenda shuleni kuwabeba mgongoni. Maji yanatufikia humu, sisi tunaweka mgongoni, tunavusha upande wa pili. Kuna sehemu huku hazipitiki hata kwa gari, lakini sisi tunaenda pale tunapiga machepe tunaweka pale. Sasa hivi machepe yameisha, tulipewa machepe matatu tu na mjumbe wetu Kabati. Hivi mjumbe wetu upo uliotusaidia machepe? Ah, yupo yule kule alitusaidia machepe.
Mimi nilipita hapo nikakuona wewe nikakupa hela, sikukupa?
Ulinipa 10,000, ilikuwa nafuta gari ile, sio ya kununulia machepe.
Mi na kumbukumbu.
Ni yeye,
Mimi nikimwona mtu mara moja tayari. Sasa mnataka nini?
Muda huo nyinyi mnaojipanga ili mje kututengenezea, sisi wenyewe hatuwasubiri nyinyi, tunataka tuendelee kutengeneza ili waweze kupita. Hivyo tunaomba basi tusaidie. Wanaojibu ndio watu wangu nipo nao hapo, kuwavusha hapo watu wetu hawai shule, hadi kina baba hadi na viongozi tunawabeba mgongoni hapo.
Kwa hiyo nataka nini?
Tunataka vifaa sisi kama machepe na sisi wenyewe.
Kama nini? Gharama ya vifaa ni shilingi ngapi?
Gharama vifaa inagharimu kama shilingi 100,000 tu, pamoja na makulaji yetu sisi. Sisi unajua tunaishiwa nguvu mwilini.
Machepe mangapi?
Chepe kwa sababu mwanzo nilikuwepo nipo na watu watatu, wameongezeka wawili, tumekuwa watano. Itabidi tupate watano, ila kuna machepe tupate kama matano hivi.
Machepe mangapi? Kila chepe shilingi ngapi?
Kila chepe linagharimu, jamani nisaidieni.
10,000.
10,000, basi 50,000, 50,000 nguvu yetu sisi tupate matunda kidogo, tusiwadondoshe wadogo zetu mtoni pale.
Haya, sawa sawa. Katibu, hebu mpe 50,000 huyu. Ah, subiri kwanza, wenzako wako wapi?
Ni yeye.
Wenzako wako wapi? Mlikuwa wengi siku ile.
Tulikuwa watatu, sasa hivi kuna wawili nimewaajiri.
Umewaajiri.